Mijadala na uchambuzi wenye heshima ya taji la kifalme. Crown Sports ndiyo kijiwe kitakachoimaliza kiu yako ya kujua taarifa mbalimbali za kimichezo. Uchambuzi kwa dakika 180. Utaianza siku yako kwa kupewa madini ya taarifa, uchambuzi wa kiufundi pamoja na mijadala mbalimbali ili kushibisha ubongo wako. Hii ni Crown Sports. Ni Crown Sports.
Hakika hakika ni swadakta wa swadakta, popote pale ulipo, karibu sana ndani ya Crown Sports ya Crown FM tuweze kuyamulika yale ambayo yamechukua nafasi nyumbani Tanzania na kunako medani za kimichezo kimataifa. Yapo mengi ambayo tutayatazama asubuhi ya leo. Mimi ni Pomkai Mkale wa Dimba, nesimama kunako dimba la michezo, yupo Kamanda Geoffrey Hans Raphael Juma Ayo pamoja na Jemedari Saidi. Kwa pamoja Jumatatu hii tukikamata kwa uzuri kweli kweli. Miongoni mwa yale ambayo tutayamulika ni kauli nzito ya kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Fadlu Davids akibainisha kwamba akili za ushindi za wachezaji wa Simba ndio zitasababisha kupendwa na mashabiki wa klabu hiyo. Kauli hii ina maana gani? Inaleta tafsiri gani? Basi tutaitazama hapa hapa katika Crown Sports kwa uzuri kweli kweli. Pamoja na hilo pia, Young Africans nao kama ilivyo kawaida, kambi ya Avic Town, Yanga ni wa hapa hapa tu Tanzania, wao kambi yao ni Avic Town. Kumbuka misimu mitatu mfululizo ambayo Yanga wamefanya vizuri, wao ni Avic Town. Je, Young Africans pamoja pia na wachezaji ambao wamewasajili itaongeza chachu kiasi gani Yanga ya msimu 24 24 25? Yote hayo tutamulika hapa hapa. Kwingineko pia huko kwa wekundu wa Msimbazi, mtendaji mkuu wa klabu hiyo kung'atuka mwishoni mwa mwezi wa 8. Nini kinafanya kung'atuka katika nafasi hiyo? Yote utasikia. Je, ni wakati sahihi? Ni kitu sahihi? Hilo tutalitazama kweli kweli. Katika round table pia tutachakata hapa kuhusiana na kanuni ambayo inadhibiti viongozi, wachezaji pamoja na makocha katika masuala ya kubashiri. Je, kanuni hii katika kuelekea msimu wa 24 25 bodi ya ligi wameitazama kwa jicho la tatu? Hilo tutalitazama hapa hapa medani za kimataifa.
Tena kwa mpigo zaidi, na tukianzia Afrika kule nchini Misri, Pyramids baada ya kufungwa na Ahly katika mchezo wa ligi kuu ya soka pale nchini Misri, malalamiko yamekuwa mengi zaidi. Pia tutapita hapo kuangazia shida ni nini, na hiyo ni kuelekea katika ubingwa wa soka pale nchini Misri. Alafu tutavuka mipaka na kwenda kule Ulaya ambapo Euro michuano hiyo ikitamatika rasmi, ng'ombe wa maskini azai, England kwa mara nyingine wakiambulia patupu. Tutaangazia pia kocha Luis de la Fuente, kocha huyo akichukua taji hilo la Euro kwa msimu wa tatu akiwa na makundi tofauti tofauti ya vijana, na jana pia akichukua kwa mara nyingine akiwa na timu ya taifa ya wakubwa ya Hispania. Lakini pia tutaangazia michuano mikubwa ya Wimbledon ambayo imeendelea pia kule England, na kubwa zaidi ikishuhudiwa Alcaraz akimtandika Novak Djokovic katika hatua ya fainali na kubeba michuano hiyo mikubwa kwa mara nyingine akiwa kama bingwa mtetezi. Kuna mengi zaidi ambayo tutaangazia bila kusahau Copa America kule Argentina nao wakifanya vyema dhidi ya Colombia alfajiri ya siku ya hivi leo.
Kabisa kabisa, yote hayo yatasikika hapa hapa. Lolote chochote tuandikie kupitia akaunti zetu mama.
Crown FM TZ kupitia Instagram yetu pale, ukituandikia tena kwa mpigo zaidi na sisi tutapita na ujumbe wako, lakini mimi binafsi natumia Juma_ayo kupitia mtandao wangu wa Instagram, na jana nimefungua Facebook baada ya watu wawili watatu kuondoka na akaunti yangu ya awali, na hivyo unaweza ukapita pale kupitia Juma Ayo pale kupitia ukurasa wangu wa Facebook, Twitter ama X. Kwa hivi sasa waweza kuniandikia @JumaAyo, lakini pia wachambuzi wetu nao
Kabisa kabisa, unaweza kumwandikia Hans Raphael 14, Geoffrey_Lea, Jemedari Saidi, unaweza kumwandikia kwa uzuri kweli kweli. Rich.kiza10 unaweza kumwandikia na atasimama katika medani za kimichezo kimataifa. Unaweza pia kuniandikia Pomkai ama Pomkai TZ, mambo yatakuwa ni swadakta wa swadakta, na bila shaka tunaanzia hapa.
Kukosa taarifa bora za kimichezo kunaweza kukusababishia unyonge wa kubishana na kutamba mtaani. Bila ya kufanya warm up ni ngumu kutoboa. Yes. Ni muda wa kufanya warm up kwenye Crown Sports. Kukosa taarifa bora za michezo kunaweza kukusababishia unyonge wa kubishana na kutamba mtaani. Hii ni warm up.
Kabisa kabisa, warm up ndio wasaa wake na tunaanzia hapo. Bila shaka yapo mengi kweli kweli, msikilizaji. Safari hii ni mpaka majira ya saa 6 kamili za mchana ambapo sisi tutang'atuka hapa kulingana na taarifa ambazo umezisikia. Cha msingi zaidi, kaa na sisi, mwambie jirani yako, mwambie Mtanzania mwenzako kwamba wanamichezo wapo hewani hivi sasa kupitia Crown Sports ya Crown FM 92.1 Dar es Salaam, Zanzibar pamoja na Pwani. Juma hayo tujimwae mwae sasa na taarifa za kimichezo.
Na tunaanzia kule kwenye klabu ya Simba ambao wao wako kule nchini Misri wakiwa wanajipanga kwa ajili ya msimu mpya wa mwaka 2024 mwaka 2025, ambapo kocha Fadlu Davids, kocha mpya huyu akiwa na majukumu mapya, amesema hivi sasa mawazo yake ni kutengeneza vijana kiakili kwa ajili ya kupambania matokeo uwanjani. Hilo ndio jukumu la kwanza ambalo anaanza nalo wakati huu wakiwa katika maandalizi ya msimu mpya mwaka 2024 2025.
To create this winning mentality first, and again, I talk about it zooming into each and every exercise we do, winning that exercise, you as an individual, you as a player.
Tunatakiwa kutengeneza mawazo ya ushindi kwanza kwa kila zoezi tunalofanya, kwa mtu mmoja mmoja na hadi wachezaji pia.
That's how you build this winning mentality within the mindset of each and every player that we are using this season.
Na ndio maana tunatengeneza mawazo haya ya ushindi kwa kila mchezaji tunayemtumia kwenye msimu huu.
Once we create that winning mentality mindset, we then create this team spirit, because we have to be brothers as players to be able to create this team spirit that will give us that extra edge.
Tunayaunda mawazo haya ya ushindi kwenye akili ya kila mchezaji kwa sababu tunatakiwa kuwa ndugu kama wachezaji ili kuweza kucheza. Hii timu itatupa uzoefu na bila shaka itawavutia mashabiki wetu kuwa nyuma yetu kwenye kupambana uwanjani, na itatusukuma sisi wenyewe kuwa bora zaidi uwanjani.
And then, of course, to embrace the fans to get behind us, each and every tackle on the pitch, each and every run forward on the pitch, that they're behind us, pushing us to achieve the best versions of ourselves on the pitch. We need the fans behind us to be able to push us to achieve that.
Kabisa kabisa, ni kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Fadlu Davids. Bila shaka umemsikia alichokibainisha hapo kwamba hivi sasa anatengeneza akili ya ushindi kwa kila mchezaji, na hii akili ya ushindi kwa kila mchezaji itasababisha Simba kufanya vizuri, na hii akili ya ushindi kwa kila mchezaji itasababisha wachezaji kupendwa pia na mashabiki na wanachama na wapenzi wa klabu hiyo ya Simba.
Yeah. Ndio.
Hans Rafael, nikianza kwako, kocha hapa anatupa tafsiri gani juu ya kauli yake hii?
Coach Fadlu anajua taski aliyokuwa nayo ni taski kubwa sana, kwa sababu timu haijachukua ubingwa kwa msimu wa tatu mfululizo.
Ndio.
Kwa hiyo kuna hali fulani hivi ya mentality ambayo imepotea kutoka kwa mashabiki kuja kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Kwa hiyo anachokifanya sasa hivi ni kurudisha hiyo mentality na kuambia wachezaji kwamba mnatakiwa kuamini katika uwezo wenu. Na yeye kocha anajua wachezaji wote waliosajiliwa wana quality, wana uwezo, lakini lazima muwe na hiyo fighting spirit. Lazima mjiamini kwamba mnaweza mkashinda as a team. So anachokifanya ni kujaribu kuwapush, na wanakwambia what you see is what you get. Yani kocha anachokiona kwa wachezaji ndicho atakachokwenda kuvuna kwenye uwanja sasa wenyewe wa mechi.
Yeah.
I think ana kazi kubwa, lakini hiyo kazi anatakiwa kusaidiwa kwa karibu zaidi na wachezaji na mashabiki wao wenyewe. Kwa maana mpaka sasa hivi timu imefanya sajili za wachezaji 13. Unajua kuunganisha hao wachezaji kuwa kitu kimoja ndani ya muda mfupi, wakati huo unapata matokeo ni ngumu sana. Kinachohitajika sasa hivi ni kila mchezaji kujituma kwa 100%. Yani toa performance yako wakati mnasubiri performance sahihi ya timu husika. You understand? Kitu ambacho kinahitaji miezi miwili, mitatu, yani kuanza kuona ile chemistry baina ya mchezaji na mchezaji, kuanza kuiona ile team sahihi, proper team kabisa ina perform. I think inahitaji miezi mitatu. Mimi nakumbuka wakati coach Nabi ameingia Yanga pale, ilibidi aombe miezi mitatu.
Yeah.
Unakumbuka ni dirisha ambalo amewasajili akina Mayele, amewasajili akina yani Kibangala, akina Juma Shabani, Heritier Makambo.
Juma Shaban ndio. Yeah.
Mechi ya kwanza wametolewa na Rivers United. Watu tayari washaanza kupiga kelele kwamba huyu kocha inabidi aondoke. Sasa au kama tumemletea vifaa vyote hivi afu anashindwa kuperform.
Yeah.
Lakini aliwaambia anahitaji miezi mitatu. Alikuwa ana maana ili kuweza kupata ile chemistry kwenye viwanja vya mazoezi. Na wakati huo huwezi kuwa unapata chemistry wakati timu inapitia matokeo mabaya.
Yeah.
Inabidi timu hiyo inapata matokeo mazuri hata kama haichezi vizuri, lakini mnashinda, mnashinda, na wakati huo mnaisubiri ile chemistry.
Yeah.
Na hamuwezi kushinda bila kuwa na hiyo fighting spirit. Kwa anachojaribu kufanya sasa hivi ni kupandikiza ile hali ya upambanaji kwa wachezaji na kujiamini. I think ndio kitu ambacho pia Juma Mgunda amekuwa anafaulu nacho. Yani ana uwezo wa kupandikiza vitu vyake kwa wachezaji afu wote wakaingia uwanjani wakaperform. Inawezekana usione pasi 300, 200, 100, Lakini mwisho wa siku Simba wanashinda. Ni kwa sababu wachezaji wote wameungana kumpigania mwalimu. So ndio kitu ambacho Fadlu anajaribu kufanya sasa hivi.
Jemedari, inachukua muda gani mwalimu kutengeneza timu ambayo itakuwa imeunganika ili ikashindane vizuri kwenye ligi? Wakati huu muda mfupi pia tunaelekea kuanza mashindano. Mwalimu umemsikia hapo akizungumzia kutengeneza mentality ya wachezaji kwa ajili ya kupigania matokeo. Kitaalam inachukua muda gani ili mwalimu awe na timu ambayo imekaa kwa pamoja na timu nzuri ya kushindana?
Ya, inategemea na aina ya timu, inategemea na aina ya wachezaji uliokuwa nao. Kuna vitu vingi vinaangaliwa hapo, kwa sababu unapozungumzia winning mentality ni kitu kikubwa na kinajumuisha vitu vingi sana.
Ndio.
Inajumuisha ustahimilivu, inajumuisha kujiamini, kumakinika, nidhamu, mitazamo chanya, uwezo wa kubadilika. Na hiki ni kitu muhimu sana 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 kwenye kuwafanya wachezaji wako kurudi kwenye njia.
Yeah.
Kwa mfano Simba kwa kupoteza ubingwa misimu mitatu, maana yake confidence yao pia imepungua.
Ndio. Imeshuka.
Lakini pia kwenye winning mentality nimesema inaweka pia resilience, unaona? Lakini pia kuna discipline, positive attitude, adaptability. Kipindi gani wachezaji watakuwa wanaendelea kujifunza na kuadapt kile ambacho mwalimu anakitaka. Kwa hiyo haichukui muda mfupi, inachukua muda mrefu kwa mchezaji, hasa anapokutana na mwalimu mpya, mchezaji mpya. Simba na wachezaji wengi wapya, wachezaji 13 sio kidogo, na kwenye adaptation period kuna mambo mengi ya kujifunza, hasa wale ambao wametoka nje na kuja ndani.
Chini.
Wale wa ndani wanapaswa kujifunza tu, kwa mfano Simba ikoje, lakini watu wa nje watajifunza Simba, watajifunza aina yetu ya maisha, watajifunza ligi ikoje, kuna vitu vingi. Kwa hiyo mwalimu apewe wakati wa kutosha usiopungua miezi mitatu, walau kuona kuna kitu gani kinaanza kujengeka, lakini kujenga strong team sio chini ya misimu mitatu.
Misimu mitatu.
Jemedari, umezungumza vizuri sana na nafikiri unajua kabisa Simba na Yanga, huo ni ukweli, twaizungumzia Simba, lakini uvumilivu umekuwa mdogo sana kwa viongozi wa hizi club kwa sababu wao wanaamini matokeo makubwa.
Yeah.
Sasa swala kumvumilia mwalimu kwao imekuwa changamoto sana.
Tamaduni zetu ni kitu kingine na utaratibu ni kitu tofauti.
Ndio. Je, unafuatwa?
Tunazungumzia utaratibu.
Je, unafuatwa?
Sasa tamaduni zetu zinatakaje, ni hicho ni kitu kingine, kwa sababu hicho unachokizungumza ni utamaduni wa kwetu.
Ndio.
Simba waliweka record misimu mitano na walimu watano. Sio kila msimu mwalimu anaondoka.
Ndio.
Huo ni utamaduni wetu. Lakini Afrika wameshafukuza walimu sana pia. Kabla hajakaa Nabi kidogo walau kwa muda mrefu, watu wameondoka huko nyuma.
Yeah.
Kuna mwalimu hapa alikuwa anapoteza poteza, anatoka sare au anashinda mechi, anashinda kwa margin ndogo. Siku amefunga Coast magoli matatu ndio siku ambayo aliondoka Young Africa. Kwa hiyo huu ni utamaduni sasa. Lakini utaratibu unatakaje? Mimi nimezungumzia utaratibu na mwalimu anapaswa kupewa muda wa kutosha. Sasa kama watu wataweza kuvumilia, hicho ni kitu kingine. Kama hawataweza kuvumilia, hicho sasa ni kitu pia kingine. Huu tuliozungumza hapa ndio utaratibu unavyopaswa kuwa. Hata hapo mwalimu anaposema anaangalia hiyo winning, anatengeneza winning mentality, sio kitu cha wiki mbili. Anajua yeye. Sasa nyinyi mkitoka huko mje Simba Day mnataka timu ishinde kwa margin kubwa na mpira mkubwa. Hiyo ni shida yenu nyinyi sasa, sio mwalimu.
Jeff, unafikiri kwa nini swala la uvumilivu imekuwa changamoto sana kwa viongozi hawa wa club Simba, Yanga? Sasa tunaizungumzia Simba, uvumilivu umekuwa changamoto kubwa sana. Sababu ni yoe za mashabiki ama unafikiri sababu ni nini? Ama wao wenyewe viongozi ndio wana changamoto, ama makocha wenyewe pia wanashindwa kufikia yale malengo ambayo wanapewa na viongozi wao?
Kila kocha huwa anaondoka kwa sababu lazima kutakuwa kuna sababu yake ya kipekee ambayo ni ya tofauti na mtu mwingine.
Ndio.
Mara nyingi iko hivyo kwamba kuna kocha huyu utakuta yeye ni matokeo, kuna huyu mwingine yeye alipoteza dressing room, kuna huyu mwingine labda alikosana na kiongozi. Kwa hiyo kila mtu binafsi ana unique scenario ambayo inamhukumu kwa upekee wake. Lakini zaidi ya hapo, kuna kauli moja hivi ambayo tumeipopularize katika miaka ya hivi karibuni, yani tumeifanya kuwa maarufu.
Yeah.
Hii kauli huwa inasema kwamba Kuna jinsi ambavyo mpira unatakiwa kuwa na kuna jinsi ambavyo sisi hapa Tanzania tunataka mpira uwe.
Yeah.
Ni vitu viwili tofauti. Ndio maana Jemedari alikuwa anakuambia hapa kwamba kuna utaratibu na kuna uhalisia wa utamaduni wetu. Sasa unajiuliza huu utamaduni wetu sababu yake ni nini? Kwa sababu unajua leo hii tuna mifano mingi kwamba katika football longevity, ule kitendo cha kukaa na timu muda mrefu, kocha na timu, ni moja kati ya vile vitu vinavyohitajika katika kutafuta mafanikio. Yaani wewe kama leo hii unataka kwenda kupika pilau, kuna vitu lazima utanunua. Utanunua mchele, yani utanunua nyama hivyo.
Yeah.
Kwa sababu unataka viungo vile, kuna kitu unataka kupika.
Viungo vile ndio. Yeah.
Sasa hata katika mpira leo hii angalia, nenda kwenye English Premier League. Timu ambayo imepata mafanikio kuliko timu zote ni Man City. Kikubwa cha kwanza wamekaa na kocha muda mrefu.
Lakini ana deliver.
Sawa? No, msimu wake wa kwanza kudeliver.
Ndio.
Unakumbuka msimu wake wa kwanza Pep?
Na ndio.
Sawa. Twende kwa timu ya pili kwa mafanikio katika kipindi hiki ni Liverpool.
Ndio.
Wamekaa na kocha muda mrefu. Baada ya hapo namkuta Arsenal. Nao wamekaa na kocha muda mrefu. Nenda Real Madrid. Wamekaa na mzee Carlo Ancelotti. Sawa. Lakini waangalie upande wa pili huko Barcelona, maisha yao hayana uhakika kwenye technical bench, mafanikio hayapatikani. Kwa hiyo football inataka hivyo. Sasa kuna wakati viongozi wanakuwa waoga kwa mashabiki, kwa maana kwamba zile pressure za mashabiki zinawafanya wao wakate tamaa, wakati ni wajibu wao kama viongozi wakati mwingine kuwaelimisha mashabiki kwamba guys, kama sisi Simba tumeshafukuza makocha mara ngapi, mnataka tufukuze makocha kila msimu? Na hapa kwenyewe Tanzania tuna ushahidi kuhusu Yanga. Yanga Andanabi walikaa naye muda. Sasa hivi kwa Gamondi pia naye kuna viashiria kwamba watakaa naye muda. Kwa hiyo ndio tunaingia pale kwenye ile kauli ambayo nilikwambia kwamba huwa kuna jinsi ambavyo mpira unatakiwa kuwa na kuna jinsi ambavyo sisi wa Tanzania tunalazimisha mpira uwe, kwa sababu leo hii unapofukuza kocha, kocha mpya akiwa anakuja kama hivi Fadlu Davids akipoteza mechi mbili za kwanza kwenye ligi sio makosa yake, kwa sababu angalia umesaini wachezaji 13, lakini pia yeye lazima imchukue muda kujifunza tabia za wachezaji, ajifunze kwamba hapa ni nani mpambanaji, nani sio mpambanaji, nani nahitaji kumpa dakika nyingi, nani nahitaji kumpa dakika chache, nani hapa anachelewa kuamka, nani anaweza akawa kamanda kwa wenzie, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukivizingatia vitu vyote vya namna hiyo, ukaja ukawazingatia wachezaji wapya kwamba bwana, hawa wachezaji kila mmoja hapa atakuwa na changamoto yake. Kuna huyu atahitaji mtoto wake atafutiwe shule, kuna huyu atahitaji mke wake hivi, kuna huyu, vitu vingi tu kwa sababu mchezaji haumchukui tu alafu anakuja kudeliver hapo hapo ghafla. Umeelewa? Kwa hiyo ukishaelewa namna hiyo, wewe kama kiongozi unakuwa kwenye nafasi ya kufanya maamuzi sahihi, na nadhani moja kati ya vitu ambavyo viongozi wa Simba kwa miaka hivi karibuni wamekuwa hawafanyi maamuzi sahihi ni kuhusiana na benchi lao la ufundi, kwa sababu pia inawezekana kuna player power kwamba wachezaji wakishagundua tu kwamba bana, sisi tuna nguvu, kwa hiyo ngoja tumpigishe shoti kocha, viongozi watakuwa upande wetu, hakuna matokeo ambayo mtayapata, na kirahisi tu hivi mnaweza mkajikuta mnahesabu miaka 5, 6, 7 bila kupata mafanikio.
Yeah.
Kwa hiyo cha kwanza ambacho Simba lazima wakifanye ni kumpa kocha muda.
Ndio. Ndio. Mimi naelewa vizuri sana wachambuzi, lakini nikirudi kwako Hans Raphael tuweze kuifunga hii taarifa. Hawa makocha hawa wanapojiunga na hizi club wanapewa malengo kwamba bwana, sisi tunautaka ubingwa wa ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania, tunataka utufikishe nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Alafu na yeye pia anaingia kwenye ule mtego, anakubaliana na hayo yote. Sasa kwa nini wakati mwingine hawa makocha nao wasiwe na kauli kwamba kulingana na jinsi ninavyoona inabidi hapa nipate muda ili kuisuka hii timu? Kwa sababu huo ni ukweli. Hata ukikana viongozi wa Simba wanakuambia majukumu ambayo tumempatia kocha Fadlu ni ubingwa wa ligi kuu pamoja na kutufikisha katika hatua ambazo ni nzuri katika michuano ya CAF.
Well, kwanza lazima tukubali malengo ya timu yote kubwa huwa ni kushinda. Yaani huwezi kuniambia Simba wanaanza msimu wakiwa wanaota kumaliza nafasi ya pili. Yaani ni timu ya mwaka 36 hadi leo kweli wanaanza kushika nafasi ya pili. Yaani lazima wawaze ubingwa, hilo ndo lengo mama.
And then wakiangalia kwa misimu iliyopita, wanaitazama timu yao imefika quarter final CAF Champions League. So wanataka kuondoa kile kizingiti cha kuishia robo finali kwenda semi final.
Yeah.
Na hayo lazima awe malengo mama, kwa sababu huwezi kuwa umefika quarter final afu tena ukawaza kuishia makundi. Yaani unapiga hatua 10 nyuma badala ya kwenda mbele. So kwa upande wa malengo ni sahihi kwa ile level ambayo wamejiwekea. Na makocha wengi Afrika washawekewa huo utaratibu, kwa sababu lazima tukubaliane kwamba timu nyingi za Afrika hazina project. Huo ndo ukweli. Hakuna project endelevu, ni big results now.
Yeah.
Sisi tunachojua tumekupatia wachezaji, tupe matokeo, tupe makombe. Yaani wao ndicho wanachojua, hawana mambo ya kuvumilia muda mrefu. Kama hutaki basi hatukupatii kazi. Sasa mwisho wa siku makocha nao wanahitaji kazi, inabidi ukubaliane na malengo ambayo umepewa ili upate kazi. Kwa hiyo mwisho wa siku unatakiwa kukutana na lile kundi ambalo umepewa, uwe genius kweli kweli kuwaunganisha wale wachezaji, uimplement vitu vyako ndani ya muda mfupi, timu ianze kuperform, ipate matokeo, mwisho wa siku upate vikombe.
Ndio. Ndio. Yeah.
Ndo kazi aliyokuwa nayo Fadlu sasa hivi. Lazima wale wachezaji wote wote kwanza walete kuwa kitu kimoja. Kama alivyozungumza Jeff, kuna wachezaji ambao wanachelewa kuadapt. Hao wachezaji unawafanyaje kuwaweka kwenye kundi moja? Lazima ujue, uongee na mchezaji mmoja mmoja. Kuna mchezaji unamuona yuko low, mwingine anahitaji ukaribu na kocha. Lazima uchukue weekend moja umpeleke out, uongee naye yeye mwenyewe changamoto gani ambayo inamkabili.
Okay. Yeah.
Anaweza kukwambia maybe ana changamoto za kifamilia. Muda mwingine unawaita kabisa familia, mke wake na mchezaji, na kunywa kahawa, mnazungumza, unasoti matatizo yake. Mwisho wa siku huyo mchezaji akija uwanjani ameperform. Mimi nilikuwa namsikiliza Ferran Soriano, huyu ni mkurugenzi wa Man City, akasema kabla mchezaji hajatambulishwa wanahakikisha kila kitu kiko sorted kwa upande wake. Bili za maji, umeme, watoto wamelipiwa school fees, kila kitu kiko sawa nje ya uwanja. Huyo mchezaji ndo anaenda kumpa mkataba na kumtambulisha. Yaani hawataki mchezaji aingie uwanjani au anawaza matatizo ya nyumbani, hawezi kuperform. Kwa hiyo anahakikisha kila kitu nje ya uwanja wamekisort, afu anampa mkataba, anamwambia okay, tunajua we ni mchezaji mzuri, nenda uwanjani ka perform.
Ndio. Ndio.
Hakuna excuse yoyote ambayo utatuambia kwa sababu nje ya uwanja uko sawa. Ndio kitu ambacho pia hata hao makocha wetu ambao tunawaleta kwenye vilabu vya Tanzania watakao kudili nacho. Wachezaji wote waweke kuwa kitu kimoja, mwisho wa siku wataperform.
Jemedari, bila shaka tukimaliza maliza, umesomea coaching na unaendelea kusomea coaching. Nataka uniambie kwa nini wakati mwingine makochi hawa wanaingia kwenye mtego wa viongozi. Kochi ni mpya, usajili umefanyika mpya, lakini naye anatumbukia kwenye yale malengo ya viongozi. Kwa hiyo tunataka ubingwa, sio tunataka tufikishe nusu fainali. Naweza kutumia kauli hii, ni njaa ama shida ni nini kwa hawa makocha?
Mara nyingine unajua sisi hatuna access ya moja kwa moja ya kuona au kusikia wakati makocha wanazungumza na viongozi.
Okay. No.
Mimi naamini kuna makocha ambao wanapinga hicho kitu huko wakati wanazungumza, lakini kwa namna tulivyojiwekea sisi viongozi wetu, niwe kusema hapa siku moja, viongozi wengi ni zao la ushabiki.
Okay.
Atakuja atasema wao wanachokifikiria, hata kama mwalimu kule alipinga.
Ndio.
Sawa, hiyo upande mmoja. Yes, nakubaliana na wewe upande mwingine. Coaches hawa bila kujali wanatoka eneo gani. Sababu makocha wengi sisi tunaowachukua wanatoka Ulaya Mashariki, sawa. Wengi wanatoka humu ndani Afrika, maeneo tofauti tofauti, South America, ambako maisha yao na ya kwetu yanatofautiana kidogo tu.
South America.
Njaa hii unaoizungumza huko kwao inawezekana kuna kocha ana njaa kweli kweli. Kuna makocha mimi nimewahi kufanya nao kazi na anaenda anakaa huko anakutafuta mpaka leo anakutafuta wakihitaji kupata timu yoyote.
Yeah. Ndio.
Sawa. Na ni wazungu walikuwa wanafanya kazi hapa Tanzania, bado wanahitaji kufanya kazi Tanzania na wanatamani kupata timu yoyote, na mtu anakuandikia I'm ready for a pay cut.
Da. Oh.
Sasa kama mtu yuko tayari kwa ajili ya kukatwa pesa, unafikiri ana njaa kiasi gani? Unanielewa? Kwa hiyo wakati mwingine akija hapa akiambia bwana tunataka kikombe, anasema hapo potelea mbali.
Ndio.
Acha twende tu. Kwa sababu anafikiria wanaomzunguka huko nyuma Na maisha ya kwao na ya kwetu ni tofauti.
Tajulikana mbele kwa mbele.
Wakiwa Ulaya ni Ulaya tu, utaratibu wake wa makodi wa nini, maisha yao ya kibepari hayana kwenda kuomba mlango wa 6 au wa 7, anaona mimi nakufa, familia inapotea, si ndio?
Yeah. Ndio.
Kwa akija hapa anasema bwana, anyway, wacha tujaribu, inawezekana kikatokea. Na lakini anakuja pia akiwa anajua historia ya mpira wetu, ni taifa la namna gani. Akija Simba, akija Yanga, anajua ni timu za namna gani, anaweza kuona wana, na kuna misaada hiyo ambayo inatoka kwa sababu anafanya research ndogo, sio kujua anakwenda kwenye timu ya namna gani, nchi ya namna gani, mpira wao ukoje, hii timu inayokwenda ikoje. Kwa hiyo akiambiwa na malengo hayo, anaweza kuona bwana twende, umeelewa? Kwa sababu na yeye cha kwake kinaingia. Na ndio maana walimu wengi wenye misimamo mikubwa huwa wanaondoka.
Yeah.
Sven van der Broek ameondoka akiwa anahitajika. Pierre Shant ameondoka akiwa anahitajika Simba, sio?
Yeah.
Nabi pia.
Nabi ameondoka akiwa anahitajika kwa sababu ya misimamo yao. Hao ni watu ambao hawapendwi. Bwana hiki sicho, atakuambia bwana hiki hakiwezi ku work out. Ushanielewa?
Basi sawa, umezungumza vizuri sana na bila shaka wachambuzi wote wamezungumza vizuri sana.
Yeah.
Juma, kama kuna cha kumalizia hapo ili tung'atuke.
No, nadhani tutoke tu hapo kwa sababu bado tuko hapa ndani ya Crown Sports.
Naam. Naam.
Kwa yule ambaye anatusikiliza hivi sasa ni saa 3 na dakika 26 tena kwa mpigo zaidi, na nimeona huko katika mtandao wetu wa YouTube watu ni wengi na watu wanatusikiliza mpaka huko Nairobi, tunawaambia inaleta raha kwelikweli.
Yeah.
Sasa tuko hapo hapo Simba, lakini wakati Simba wanaendelea na maandalizi kwa ajili ya msimu ujao, afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Imani Kajula, taarifa ambazo zimetufikia meza yetu ya Crown Sports ni kwamba mwishoni mwa mwezi wa 8 atakuwa anaachia kiti chake kama mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, na tayari barua yeye binafsi, kwa taarifa ambazo tumezipokea ni kwamba alishaandika barua ya siku nyingi ya kuweza kukaa pembeni. Sasa hili tunalileta kwa wachambuzi wetu moja kwa moja hapa kabla ya kwenda kumtazama ambaye anatajwa kama anaweza kuja kukaa kwenye kiti cha Imani Kajula, nikianza na Kamanda Jeff. Watu wengi kama wanapokea vizuri kuondoka kwa Kajula, kuna ambaye anastuka. Wewe kwako hili vipi? Haustuki na wewe?
No, mimi sishtuki. Zaidi namtakia kila laheri kwenye maisha yake binafsi. Unajua Imani ni mtu ambaye wengi wetu hapa tunafahamiana naye katika level binafsi tunamfahamu. Of course wakati anaingia katika football wengi wetu tulifurahi kwa sababu unajua football inahitaji watu ambao walikuwa nje ya mfumo wakati mwingine waje kuongeza kitu. Kwa hivyo siwezi kusema moja kwa moja kwamba kuna madhaifu alikuwa nayo ambayo labda alikuwa anasababisha timu isifanye vizuri. Unajua kwa mpira wetu ulivyo, eneo la CEO ni eneo ambalo bado halijaheshimiwa especially katika hizi timu kubwa. Labda ukiniambia sehemu kama Azam ambako nako labda wakati mwingine nako, kwa sababu unajua CEO unaajiriwa sehemu cha kwanza kwa sababu ya vision. Upeleke vision sehemu ambako panahitajika direction. Na CEO tulivyozoea, kwa mfano CEO wa corporate company na CEO wa klabu ya mpira ni vitu viwili tofauti. Unajua kwa mfano ukienda Europe, CEO wa klabu ni mtu ambaye unaweza ukawa umuoni uwanjani kila siku, lakini majukumu yake yeye anayatimiza kwa sababu mara nyingi anakuwa anafanya kazi mbele. Yaani kwa mfano kama sasa hivi plan ni ya kuexecute wajibu wa msimu ujao. Tunawajibikaje ili kutimiza malengo yetu msimu ujao? Wewe uhakikishe kwamba kila kitu kinafanikiwa. Sasa wakati mwingine kulingana na maelekezo ya ile kazi husika ndio unaweza ukapima kwamba huyu mtu amefanya kazi sahihi au hajafanya kazi sahihi. Kwa hiyo yule ambaye anafurahia leo hii kwamba Imani anaondoka, sijui yeye ana taarifa kiasi gani kuhusiana na job description ya Imani akiwa Simba, aliweza kuitekeleza kwa asilimia ngapi. Kwa hiyo kwangu mimi ni ngumu kidogo, na naweza nikamtetea kwamba wakati mwingine kwenye hizi klabu unaweza wewe ukawa CEO una intention sahihi, lakini wale walioko juu yako ndio wanaokufelisha, wakijua kwamba ambaye yuko pale kupokea mikuki inayokutana na waandishi, wanachama na mashabiki ni wewe na sio wao. Kwa hiyo ukienda kwa mfano kwenye timu zingine ndogo hizi, the likes of kina JKT, kina nani hawa, unaweza ukauona mkono wa CEO kwamba yes, CEO alifanya hiki, kwa sababu pia kuna Kuna kile chumba cha kupumua, ile breathing room, kwamba watu wanakuachia ufanye mambo yako. Sasa unaweza ukawa CEO kwenye klabu afu unasikia kelele kwamba oh, Mo hatoi hela sijui nini. Sasa uone kama timu itakuwa haifanyi vizuri, alafu utahusishwa moja kwa moja wewe na kutofanya vizuri kwa timu, wakati hakuna kitu ambacho kinakuhusu wewe moja kwa moja. Kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba Imani aliletwa Simba ili kuleta biashara kwa sababu yeye ni corporate entity.
Yeah.
Kwa hivyo labda tupime kwamba katika wakati wake Simba ilipata biashara kiasi gani, how many commercial partners, lakini kwenye eneo hilo hilo la biashara pia tukae tukikumbuka kwamba kuna changamoto, kuna brands pale ambazo zinaidhamini Simba, hakuna anayejua ni kwa thamani kiasi gani. Kwa hivyo labda hata hiyo pia ikawa imemnyima kile chumba cha kupumua yeye CEO katika eneo hili la kuleta biashara. Kwa hiyo I can only wish him the best. Naamini kuna kitu amejifunza, eh?
Kafanikiwa Kamanda Jeff, ulivyomuona kafanikiwa ukilinganisha na aliyekuwa nyuma yake ambaye alimwachia kiti, ama Simba imebaki pale pale?
Kufanikiwa afanikiwe mtu binafsi, nafanikiwa taasisi. Na sasa Simba haijafanikiwa, lakini haiwezi kuwa kwa sababu ya mtu mmoja.
Imefanikiwa Simba
Yaani hata kama yeye kuna kitu ambacho alitakiwa afanye na hakufanya, lazima katika ile kuwajibika kwa mjumuiko, collective responsibility, huwezi kumlaumu yeye mwenyewe pia.
Okay.
Viatu vya yani Imani Kajula ameshindwa kuvaa viatu vya Simba. Viatu vimekuwa ni vikubwa kwake,
vya Babra ambavyo aliacha Babra.
viatu vimemshinda. Ukiniambia ni rate performance yake nitakwambia 50-50.
Yeah.
Nitakwambia Kajula amefanikiwa kwenye issue ya masoko. Tumeona Simba Network, tumeona Kibegi. Okay, wamepata masponsa. Lakini kimsingi kwa ma CEO wa vilabu vyetu nchini unatakiwa kuwa bora zaidi pia hata kwenye performance ya timu uwanjani. Hiyo ni must. Na ni kwa sababu gani? Lazima tujue kazi za CEO.
Yeah.
Wenzetu barani Ulaya wana watu sahihi wa kuwasaidia kazi ma CEO. Lakini huku kwetu hao watu hawapo. Barani Ulaya wana wakurugenzi wa michezo, wana wakurugenzi wa ufundi. Lakini huku kwetu CEO, timu ikifanya vibaya, mwenyekiti wa bodi, simu ya kwanza ni kwa CEO. Kwa nini hatufanye vizuri? CEO atashuka direct kwa kocha, kwa nini hatufanye vizuri? Lakini hapo katikati ilibidi awepo mkurugenzi wa michezo. Mkurugenzi wa michezo ndo awasiliane na mkurugenzi wa ufundi, mkurugenzi wa ufundi ashuke kwa kocha. And then performance ya timu na majibu yake atatoka kwa kocha, atakwenda kwa mkurugenzi wa ufundi, mkurugenzi wa ufundi, mkurugenzi wa michezo, CEO, CEO ndo anapeleka kwa mwenyekiti. Huku kwetu hamna. CEO inabidi ashuke direct kwa kocha. Sasa kama CEO sio mtu wa mpira, unafikiri atazungumza lugha gani na kocha? Ndio maana zimewahi kutoka taarifa kwamba Franco, kama unamkumbuka yule Pablo Franco,
Yeah.
No.
amewahi kujibizana na Barbara Gonzalez na akamwambia you know nothing about football.
Yeah.
Kwa sababu timu ina underperform and then CEO alishuka direct kwa kocha, anazungumza lugha zake. Kuna lugha za kimpira ambazo inabidi zizungumzwe lakini hazikuwepo. Are we sure enough Barbara alikuwa anajua mpira kiundani na anazijua lugha za kimpira? Lazima tujiulize. Kwa hiyo sisi kwetu huku CEO udili na performance ya team, CEO udili na matangazo wadhamini, CEO udili na masuala ya merchandise, masuala ya jezi, CEO udili na mikataba wachezaji inayoisha, CEO udili na wachezaji wanaoingia, CEO si udili na safari.
Yeah.
Kila kitu kimekuangalia wewe, huna msaidizi. CEO unatakiwa kuwa ni kichwa kweli kweli katika vilabu vyetu vya Tanzania.
Yeah. Okay, sawa sawa. Jemedari, nimemsikia Hans pamoja na Kamanda Jeff wamezungumza vizuri sana. Ni kweli hawa ma CEO katika klabu hizi kubwa hawapewi mamlaka ya kutosha ya kufanya maamuzi kwa kufuatilia kwako?
Na yeye ni CEO pia.
Na yeye pia ni CEO.
Tunazungumzia vilabu vikubwa, sio?
Ndio.
Tena inawezekana maamuzi yanafanyika na wao hawajui.
Oh.
Yes.
Kwa nini?
Kwa sababu watu wanaamua sio wao.
Sasa nafasi yake hapo ina maana gani?
Ceremonial.
Oh.
Yes.
Patamu hapo.
Yeah.
Na kwa mfano Jemedari, wewe hivi sasa ni mtendaji mkuu wa JKT Tanzania. Umejipanga panga vipi kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa?
Ni timu, ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Jeshi ni very sensitive organization.
Ndio.
Sawa, ni tofauti kabisa na taasisi ya Simba au Yanga, sio Azam nini. Hii ni sensitive organization ambayo inajumuisha raia namba moja wa nchi ambao ni wanajeshi.
Ndio.
Sawa, organization yake ni tofauti kabisa na ilivyo hizi taasisi zingine. Kwa hiyo Tegemea kitu cha tofauti.
Kwa hiyo unaamini kabisa kwamba ndio.
Lakini huku kwingine ambako mi pia nimeishi na kujua vizuri.
Ndio.
Najua, yes, najua
Ndio maana nimekuuliza. Ndio.
wakati mwingine hata wewe ukimtafuta Abdulkarim Popat ukamuuliza jambo linalotokea kwenye timu yake ya Azam, atakwambia sijui, wanajua mabosi. Na ni uhakika, several times namuuliza, timu yetu naijua, mimi sifanyi maamuzi. Lakini ni CEO na ana miaka 8 ni CEO. Si ndio? Na wote hapa tunajua, hapa tulikuwa tunazungumza last time hapa kuhusiana na CEO ya Afrika na jinsi rais anavyofanya majukumu yake.
Ndio.
Tunaona majukumu mengine ni ya CEO na anafanywa na president. Why? Kwa hiyo ukiniuliza kuhusiana na mambo ya CEO, si na Simba, si hata watu wanamsifia Barbara, kama vitu vingine vilikuwa vinafanyika Barbara pia havikuwa kwake. Na wakati unajua Barbara anafanikiwa kulikuwa ni wakati wa Mohamed ameshika hatamu.
Na zaidi ya hapo Jemedari, kuna vitu pia ukiambiwa kwamba bana CEO huyu, sijamtaja mtu jina by the way, maana watu wanaweza wakahusisha kwamba Jemedari alipotaja Barbara hii ina apply kwamba
Usukani pale.
No, wewe taja wewe vyako tu.
kuna kitu ukitajiwa kwamba bana kuna tukio, kuna interaction ya namna hii.
Ndio.
Kwa mfano unaweza ukaambiwa kwamba bana kuna mchezaji aliambiwa na daktari kwamba ana injury, amechanika nyama za paja, anatakiwa apate total rest ya wiki 5. Sawa. Lakini CEO anasema hapana, hatuwezi.
Na usifiche mchezaji huyo ni Akpan. Akpan. Ndio.
Mimi sijataja jina, umetaja wewe.
Wewe taja.
Ndio.
Alafu unakuja unaambiwa CEO akasema hapana, wewe wiki 5 zote hizi nani akupe mapumziko?
Huyo ni Akpan.
Hapa utapumzika siku 5.
Umeona sasa?
Na
Umeona eh?
Sasa katika hali ya kawaida huyu mchezaji amepumzika hivi kwa maelekezo ya daktari ujue.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ulitakiwa ufanye simple consultation tu kwamba doctor, kuna mchezaji hapa kaja na A B C D E. Sasa E F G H I J K imekaaje? Bas.
Katika mazingira haya.
kwa sijamaliza.
Alafu unaweza kukuta CEO huyo watu wanamsifia kwamba bana CEO huyu
Okay.
Ndio.
wakati wake ilikuwa hatari.
Twende kwa Jimmy pale amalize. Nina swali kwa
Jemedari endelea.
Yeah.
Jimmy pale.
Ndio.
Siku moja mimi nimewahi kukutana na Hassan Dilunga. Amepewa barua, anasema barua inajieleza kabisa kwamba anapaswa awe amepona mpaka kufika mwezi wa kwanza. Sasa how does it happen?
Kapewa na CEO au?
Unanielewa? Umeelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo kuna mambo awe amepona mpaka anapofika mwezi wa kwanza.
Hebu rudia tena wewe. Kivipi by osmosis au
Silikuwa naumwa na alifanyia operation.
Labda CEO alikuwa daktari.
Unaelewa? Kwa jamani, haya mambo sijui CEO sijui nini kwenye hizi taasisi kuna vitu vingi. Na watu wanasimamia jambo lao, wanalitaka liende. Na mkiambiwa stori za ma CEO hao maeneo mengine ambayo kwa mfano kulikuwa kuna mambo ya compliance tu ambayo yanapaswa kufanywa na CEO.
Yeah.
Halafu unaambiwa hayakufanyika. Unajiuliza sasa hili ndo pase ambalo mtendaji mkuu alipaswa kufanya.
eneo lako hili.
Sawa, lakini hakufanya.
Au mtendaji mkuu kwenda kusomea semina ya uongozi, unakuta nafasi yake inapigwa chini, anaenda mtu mwingine.
Yes, na yeah. Mtu mwingine. Nikisema compliance nadhani
Tuko sawa sawa Jemedari.
ni kweli. Ni kweli. Mna udhamini, mnatakiwa kucomply na mkataba na nini na nini na nini. Lakini mpaka watu wanakuja wana ghairi au wanafunga kwa sababu CEO hakufanya wajibu wake.
Ndio.
Sio? Kwa haya mambo ya ma CEO yana tabu kidogo. Kuna mambo mawili. Aidha hatukuwa tayari kuaccommodate hawa watu kwenye nafasi hizo na kuwapa mamlaka ya kufanya. Leo ukimuuliza Imani kwa kukaa naye peke yako pembeni, utakipata kitu cha tofauti kabisa ambacho labda alikuwa anapitia, hasa katika wakati huu mgumu ambao yeye amefanya kazi.
Yeah.
Amefanya kazi kwenye wakati mgumu wakati Simba inapata matokeo mabaya.
Yeah.
Sio? Ukitaka kumhukumu tu kwa sababu alikuwa yeye, mimi naweza kukuambia hakuwa na mamlaka, hakuwa na uwezo wa kuamua baadhi ya mambo.
Hakuwahi kupata total mandate ile ya CEO.
Sawa?
Lakini Jimmy, inaonekana kwa maelezo yenu hata CEO au CEO wanaofanya kazi hizi wanafanya kazi wakiwa na uelewa mdogo, ueledi wao ni mdogo, ndio maana unasikia sikamwandikia mchezaji hivi.
Yep.
Yeah.
Sasa swali langu la msingi, kwa nini tunatamani kuona ma CEO wanapata hiyo mamlaka kwa 100% kama uwezo wao ni mdogo?
Ndio.
Sasa
Inawezekana hii ndio inasababisha wanakuwa ma CEO vivuli.
unajua
Okay, kuna vitu viwili hapo unachanganya. Kwanza, namna ya kumpata huyo mtu ambaye anafaa, ana sifa zinazofaa. Nafikiri watu mwanzo watangulizi wangu walizungumza hilo kwamba unampata mtu ambaye je, Ana huo uwezo? Yaani analingana na hicho kitu, anajua hayo mambo ya mpira? Hicho ni kitu cha kwanza kabisa kilichozungumzwa. Lakini kitu cha pili, anayo mamlaka sasa. Umempata mtu sahihi, ana mamlaka. Kuna vitu viwili hapo, sichanganye. Kuna kupata mtu sahihi anayefahamu hivyo vitu na kuna kuwa na mamlaka. Ushapata mtu sahihi, ni vitu tofauti.
Nani anakupa mamlaka?
Na zaidi ya hapo.
Anayekupa mamlaka na anayekuajiri. Kwa mfano, CEO wa klabu kama Young Africa anaajiriwa na kamati ya utendaji. CEO wa klabu kama ya Simba anaajiriwa na bodi
Ya
Ndio.
ya wakurugenzi.
wakurugenzi ndio
Sawa? Umeelewa vizuri eh? Unaona hiyo tofauti?
Tuko pamoja.
Hao ndio wanaopaswa kukupa mamlaka, kwa sababu kamati ya utendaji ndio kikao kikubwa cha pili baada ya mkutano mkuu kikatiba.
Ndio.
Upo mkutano mkuu wa klabu ya Young Africa ndio kikao kikubwa cha klabu. Baada ya pale kitakachofuata ni kikao cha kamati ya utendaji ambacho waliomo ndani ni wateuliwa, wachaguliwa, waliopigiwa kura, rais, makamu wa rais, si wale wajumbe wote wamepigiwa kura na wanachama. Kwa wako pale kama wako bungeni, wanawakilisha wanachama waliowateua. Hiki ndio kikao cha pili cha ukubwa. Hiki ndio kinaajiri CEO.
Ndio.
Linakuja jina pale, sasa bwana huyu ndo sawa, anakuja anafanya presentation na kila kitu.
watu wanalichakata.
Akiajiriwa yeye ndio anaajiri secretariat. Umeelewa? Secretariat ndio hapo sasa, sio mkurugenzi wa fedha, mkurugenzi wa mashindano, mkurugenzi sijui wa nini tena, wa habari sijui na mawasiliano, mkurugenzi wa masoko, sawa, ambao chini yao kutakuwa na watu wengine wengine. Hawa wote wanaripoti kwa CEO.
Sio.
Yani hawa wameajiriwa na CEO. Hata kama CEO yeye ndo atafanya mambo yake, atapeleka kule kwenye bodi, bodi ndo itakayo pitisha kwamba yes, hawa sawa, lakini kuna kamati ya uajiri, lakini pia watafanyiwa interview, atakayeshinda kutokana na vitu vyake, yes, lakini mchakato mzima unasimamiwa na CEO. Ndio maana yeye ndo mwajiri wa hawa, yeye anaajiriwa kule juu, na CEO ndio katibu wa kamati ya utendaji inapokaa.
Wakati gani?
Ataita watu wake, mkurugenzi wa fedha, mkurugenzi wa sini, wanakuwepo, wako nje pale kwenye kamati ya utendaji, kwa sababu jambo litakalohusu fedha likiwa na utata, anaita subordinate, analitolea maelezo, kwa sababu yeye ndio department yake.
Lakini wakati gani anatakiwa apewe mamlaka na waajiri wake?
Twende.
Umesema waajiri wake ndio wanapaswa kumpa CEO mamlaka. Ni wakati upi? Wakati anaajiriwa au wakati akiwa kwenye utendaji?
Wakati anaajiriwa, si anakabidhiwa na kazi zake, atafanya nini? Shida ni kwamba tukirudi sasa kwenye utendaji kazi, kwa mfano issue zote zinazohusu usajili zitahusu ni idara ya mashindano, ambao kutakuwa na mkurugenzi na kutakuwa na watu wengine ambao watafanya hiyo kazi.
Yeah.
Je, si ndio eneo nyeti? Tunawaacha ma CEO na wafanyakazi wao na watu wao wafanye hiyo kazi. Sisi tunaona viongozi wa juu nao wanasajili na wanapiga picha wakati huo. Si ndio wakati huo tunaona mambo yanayohusu fedha, manake ni CEO ambaye ndio accounting officer na mkurugenzi wa fedha, tunawapa hiyo nafasi. Unanielewa? Utakabaki pale kusaini tu kwamba CEO ndo ameweka signature yake. Na siku hizi kwa sababu ya utaalamu, signature ile inakuwa ni electronic, watu wanaichukua tu sehemu wanapachika, maisha yanaenda mbele. Inawezekana wewe hata hujui.
Na katika mazungumzo yako Jemedari, kiukatisha tu kwamba hata Senzo pia wakati anang'atuka, ukikaa naye pembeni anakwambia mimi huwa sipendi kuingiliwa majukumu yangu ya kazi.
Umeelewa vizuri eh? Nilikaa naye masaa matatu.
Ndio.
Tulikutana mara ya kwanza, tukazungumza, mara ya pili, mara ya tatu akanipigia simu akasema nataka kukaa na wewe. Tukakaa Masaki masaa matatu tunazungumza. Na akaniambia nilivyokuona mara ya kwanza, nilivyo mara ya pili nisikia maneno mengi. Lakini tulivyozungumza kikao cha mara ya tatu ilikuwa ni kitu tofauti.
Yeah.
Tulifanya discussion kubwa sana, lakini nataka kuunga mkono hili ulilosema.
Yeah.
Alisema mimi siwezi kuwa rubber stamp wa kupitisha mambo tu. Ni either mimi nifanye kazi zangu au niache kuto kuzifanya, niondoke ili mtu mwingine aje kufanya. Lakini sio mtu aje kufanya majukumu yangu, mimi niwe naidhinisha tu. Siwezi kufanya hiyo kitu na nitaondoka. Then akaondoka.
Okay, Kamanda Jeff, hili haya.